Wengi wanakula nadhiri za Mungu.
Many are eating the vows of God.
Kitu ambacho umepata na kusema injili niliyoisikia, neno niliyoisikia, mimi naenda kuanza.
The thing you've got, you say, all right, the gospel I had, the word I had, I'm going to start.
Kama ni wahubiri, naenda kuanza.
If they're preachers, I'm going to start.
Nachukua mhubiri mmoja, nachukua mhubiri mmoja, nimwambie usishughulike, mimi nitaona headmaster.
We take one preacher. I'll take one preacher. I tell him, don't attend to anything. I'll see the headmaster.
Unaenda kumwambia usisumbue mwalimu, 1000 hii nimeanza, 500 hizi nimeanza.
I'll tell him, don't disturb that person teacher. I've studied with 100,000 with.
Za mwalimu wangu aendelee na injili, atakuombea milango ifunguke wewe.
Let my teacher go on with the gospel. Pray for you for the doors to be opened. Start with 1,000 shillings or maybe 500 shillings and start off.
Amen.
Amen.
Ya nini kutakana wafadhili watoke nje na wafadhili ni sisi?
Why should we want sponsors from outside and we're here to sponsor such people?
Ufadhili Yesu ambaye ameufanya kwangu na kwako,
Such sponsorship that Jesus did to me and to you.
kusamehewa dhambi, kuponywa magonjwa,
Forgiveness of sin, the healing of diseases.
Januari mpaka Disemba huna mahala unaenda wewe.
From January to December, there's no place you go to. Yeah?
Je, huwezi kufadhili mwingine na mali ulio nayo hiyo?
Can't you sponsor somebody with the wealth that you have,
Na yeye naye akafurahia naye.
that he may also be pleased?
Mimi nilianza na mtoto wa Mwangoma
I started with the Mwangoma's child.
anaitwa Mangale.
His name was Mangale.
Kwa kuna chuo cha ufundi hapa.
It was a polytechnic somewhere around here.
Mtoto ameanguka.
A child had failed.
Babake akamwambia,
His father told him,
aenda ukauze maamuri.
you go and sell dumplings. What?
Aenda ukauze maamuri.
You go and sell dumplings?
Nikamwambia Mangale, siku zaja mwanangu.
I told Mangale, days will come, my son. Yeah, yes.
Kiatu cha 1000
A pair of shoes costing 1,000 shillings.
kitakuwa na 1000 na,
It will be more than 1,000 shillings.
lakini enda pale chuo cha ufundi utapata ngaa, nyumba ya mtu inavuja upige mabati.
But go there in the polytechnic, you'll get at least somebody's house will be leaking and you put iron sheets on it.
Na mimi hivi vipawa na vipawa na wandugu na wadada, nitakununulia kalamu
And they'll buy a pen for you through the gifts I get from brothers and sisters and books,
na kitabu, pole pole utamaliza.
bit by bit, and you'll complete.
Akawa kwa Juma kule kina Masaro, kijana akafundishwa huko kujenga
He stayed at Juma's place, Juma Masaru. The young man was taught about being an artisan out there.
kidogo, akaitwa na mjumbe huko Bura.
After a little while, we called Bamujumbe at Messenger of the Lord at Bura.
Hata leo yuko huko na yeye ni bwana mkubwa, hanipi hata sumuni, lakini nilimtakia naye wakati kama huu awe mtu.
He's there even today. He's a big boss, doesn't give me even 50 cents, but I wanted him to be somebody at a time like this one.
Kwa kusaidia huko, mimi nashukuru Mungu mama mwanzilishi.
That type of helping, I'm so grateful to God the founder mother.
Mungu hugusa wandugu na wadada kunisaidia sana
God touches brothers and sisters to help me in every form, in many ways indeed, without any sweat.
kwa njia nyingi sana, bila jasho. Hata wengine wanashangaa, huyu Musa.
Even some amazed about this Moses.
Nilianza kazi kama hizo, sioni hasara, sioni hasara.
I started with such works. I don't see any loss. I don't see any loss.
Na ndani mwangu,
And in me,
sina gari, sina pesa, sina nyumba, sina shamba, sina magunia mahindi.
I don't have a motor vehicle. I don't have any money. I don't have any house. I don't have any farm. I don't have any bags of maize.
Ni mimi tu moyoni peke yangu, sina kitu nimebeba.
It's just me in my heart. Just that. There's nothing I'm carrying inside there. No.
Hati nakosa usingizi kwa sababu ya kitu fulani, hati nina kitu kizuri.
That I cannot get sleep. Because that's of a certain thing. Maybe I have a nice thing. Oh, no way. No, no.
Mimi naona uzuri ni kupenda Bwana Mungu
I said the best thing to do is to love the Lord God.
peke yake.
That's it. Just loving Him.
Kitu cha ajabu huku ni kuwa na Yesu.
The most wonderful thing now is to have Jesus.
Hiyo Yesu ndiye mwisho.
Jesus is final.